KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana Tanzania, nchi pekee ambayo ina dakika 0. Unaambiwaje? Siri ya kuishi maisha marefu, punguza kuwa serious maishani, au sio? Naitwa Raston 4G mzee baba mme wa mtu. Leo nimemkaribisha Afande Piano, ndo anavyozoea kujiita. Siko mwenyewe, nipo na Ishara.
Shut up diet.
Karibu sana kaka, mambo vipi?
Safi sana.
Unajisikiaje kuwa na sisi time hizi hapa?
Da, faraja sana ndani ya moyo wangu.
Au sio?
Ndio kabisa.
Yes, Afande Piano lilikujaje hili jina by the way?
Ni mpaka
Afande Piano ilikuja kwa zile pigo ambazo nimekuja kuzikubali na nikasema labda naweza nikapita na hizi watu kanielewa vizuri.
Okay.
Ndio.
Kuna mahala ulikopi hilo jina au umelichukua tu la kwako ukalitengenezea mazingira fresh watu tukaishi?
Ya hilo jina nimelichukua tu ni la kwangu, ila pigo kuna mahali nimekopi. Ndio.
Kwa hiyo saizi wewe ni Afande Piano.
Afande Piano.
Kwenye jina la Alaska kulikuwa na mapungufu gani?
Hamkuwa hata na mapungufu yoyote yale. Sema ndio hivyo tu, nilitaka iwe ni Afande Piano kwa sababu watu wanachukulia kwa muonekano mwingine tofauti.
Okay.
Yeah.
Ghafla ukajikuta ushakuwa dancer, ilikuwaje? Kwanza tupe uzoefu.
Ya ni vile kwanza mimi nilishindwa na shule.
Okay.
Nilishindwa na shule kwa sababu nilikuja nikakuta fimbo sana, afu nilikuwa sizingatii.
Mwalimu alikuwa anapiga sana fimbo, yani fimbo nyingi.
Alimkimbia mwalimu wa math.
Ya nilikuwa sizingatii sana muda wa shule.
Okay.
Utakuta muda wa shule mimi ndio niko zangu huko katika kurukaruka nini sio unajua.
Yeah.
Sasa nikajikuta shule nimeikataa kabisa.
Okay. Kwa hiyo saizi we ni dancer. Unajiona ni dancer namba ngapi nyumbani hapa?
Hapa sina namba. Sina namba kwa sababu tuko madansa wengi na siwezi nikajua kwamba mimi na namba fulani hapa, hapana.
Okay.
Before watu ambao wananikubali na watu ambao wanifuatilia ndio wanaweza kaika namba ngapi au namba ngapi.
Na baada ya wewe kujikuta kwamba umekuwa dancer after kushindwa na shule, ni namna gani ulikabiliana na changamoto za jamii kukuchukulia kwa hali ya udensa?
Da, kwanza walianza kuchukulia kwanza zile kauli, madansa wote hii, madansa wote wachafu, madansa wote walevi, madansa wote hawaeleweki.
Okay.
Hiyo kauli mpaka sasa hivi waga ipo. Lakini sema ndio hivyo tu, heshima kidogo inaanza kuonekana kwa sababu ya nini?
Mpaka sasa hivi.
Kumuona Afande Piano anakuja vitu tofauti.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo watu hawajakuzoea kwamba udensa sasa hivi ni kazi na ni fursa inaweza kupeleka mtu kwenye utajiri. Bado wanaona ni kitu cha uhuni tu, hakifai mtoto wa mtu kuwa hivyo.
Sio kazi. Baadhi ya wale waelewa ndio wanaelewa kwamba ni fani ambayo inaweza kumpeleka mtu sehemu. Yeah.
Okay.
Ndio.
Lakini wengi wao no, bado hawajaelewa hicho kitu.
Wengi wao niseme no kabisa kwa sababu support bado ni ndogo.
Okay.
Ni mtu gani ambaye ulipata kazi kubwa sana kumuelewesha kwamba hiyo ndo kazi yako?
Da, mama yangu. Ndio.
Alichukua muda gani kukuelewa, kukubaliana na wewe?
Mama aliweka ngumu.
Yes.
Da, yaani niseme amekuja kunikubalia sasa na kunielewa.
Okay.
Kwa hiyo huu mwaka hivi ndio anajua kweli hapo mwanangu wewe ni star.
Ndio amekukubali.
Kuna kitu ulimzingatia lakini
Okay.
So kwamba eti kuna kitu nilikuwa namzingatia toka kitambo lakini alikuwa hajaelewa.
Hajaelewa.
Imagine mama hata ukitoka unamwachia hata 20,000 elfu ngapi, lakini ukienda unamwachia hela lakini bado anakuambia ah, mimi sipendi michezo yako.
Okay.
Na unamwachia tena.
Mimi naamini mama zetu wana watu wanaowapatia msukumo. Kuna kamkazo.
yeah.
Kuta mjomba, huyu mtoto unamruhusu awe hivi?
Huyu mbona umemruhusu?
Yes, ni nani ambaye alikuwa nyuma ya mama katika hilo?
Ah, si unajua mamangu tena ndio niseme mama wa chumba cha maombi kwa
Okay.
Basi.
Wakristo wenzake wale wakifika nyumbani pale nini miayusho sana.
Kwa hiyo
Okay.
alitamani siku moja na wewe muungane kwenye chumba pale kukemea pepo, au sio?
Ah, sijui kama ndo alitamani iwe hivyo.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na mind kiasi gani ukikutana na mtu ndo mtoto wa nani wa mama fulani wa maombi, ulikuwa unajisikia vipi?
Ndio mtoto wa mama fulani.
Da, hicho kitu kwanza nilikuwa nasikia faraja kwa sababu imagine mpaka mamako naye ana jina.
Okay.
Mama ana jina afu unakuwa unatambulika kwanza kupitia mama. Ndio mtoto wa fulani, ni faraja
Okay.
Okay, ngoja kumbe mama ni mwombaji bwana.
kubwa.
Ngoja niulize hiki kitu.
Ndio.
Tokea amekukubali sasa kama wewe saizi hiyo ni kazi yako. Asha kukuambia ukipiga magoti basi nikuombee?
Ya mamangu niseme hajawahi kuniambia piga magoti nikuombee.
Yeah. Okay.
Ila kauli moja tu aliwahi kunisihi kwamba nikitaka kutoka nimwambie.
Yeah. Basi ni wewe kumbe unajichelewesha maana.
Unajichelewesha.
Sema ile ni mojawapo ya baraka.
Ndio.
Ngoja kwanza mimi nijue kutoka kwa namna gani? Kutoka kwa kile unachokifanya au kutoka kwa nje ya hapa ulipo?
Oho, hapo ndio. Nikitaka kwenda kufanya kazi,
Kujulikana, yani
Okay.
yaani kwenda kufanya kazi.
akitaka kufanya kazi na mama 9.
Okay.
Naenda kufanya kazi, basi niambia basi nakutakia mafanikio mazuri.
Ya, hiyo ni baraka. Ndio maana peji nyingi za mastaa wameamua kuanza kukuposti ni baada ya mama sasa ameamua kuweka baraka zake.
Kuruhusu kazi naifanya.
Mtu wa kwanza kabisa kukuposti alikuwa ni nani kwa master?
Da.
Yaani uliyemtambua moja kwa moja.
Naweza kukumbuka. Yaani master wengi sana.
Star wa kwanza yani Mbosso Khan.
Wa kwanza alikuwa ni Mbosso Khan kwenye ngoma yake challenge ya Selemani.
Okay.
Wa pili akafuatia Mbosso nani Chino Wanaman kwenye challenge yake ya Blessing ambayo tulifanya.
Yes.
Wa tatu akafuatia alikuwa nani? Christian Bella. Wa nne akafuatia Lava Lava. Wa tano akafuatia Rayvanny.
Ushapostiwa na wengi sana.
Ya wa sita mdogo mdogo.
Shout out mingi kaka. Kumbe umeenda mjini.
Umeshafika mbali.
Kumbe umefika mbali. Ni vile tu labda kuna mtu hajakukumbusha kwamba
Kawaida basi.
Yes, yeah, ushafika mbali.
umefika mbali, lakini mpaka hapo kama hawa watu uliowataja wamekupost, maana yake Tanzania nzima imekupost.
Tayari.
Yes. Tanzania nzima imekuona. Baada ya kuona sasa umekuwa maarufu kwenye peji za wasanii maarufu. Wewe sasa kama wewe umeitumiaje hiyo fursa kusogea hatua moja mbele?
Hiyo fursa kwanza nishukuru kwa sababu nimepata fursa ya kuchatishwa na mastaa wengi.
Okay.
Imagine kama dansa mkubwa East Africa Angel Nyigu, nimepata nafasi ya kubonga naye.
Yeah.
Imagine kama Diamond Platnumz na kutoa kauli kubwa sana kwenye challenge yangu.
Yeah, okay.
Kwa hiyo ni fursa kubwa tena hatua kubwa sana ambayo nilifanya.
Okay.
Ya pia Rayvanny hivyo hivyo.
Okay.
Mpaka sasa hivi bado mchakato upo.
Okay.
Nikizani alitoaga kauli ya kusema kwamba atakayefanya challenge yake vizuri ile ya Zazazela ana zaidi yake ya M1. Kwa mpaka sasa hivi alikuja kuchoka niambia mmeua, inamaanisha sisi ndo tumeua.
Mmeua. Basi M1 hiyo hapo.
Kwa hiyo sasa hivi mmoja inapumulia wapi sasa hivi?
M1 hiyo inazunguka.
Inazunguka kwenye vichwa vya mafandiano.
Okay.
Ndio.
Hiyo iko vizuri sana. Bana, ni changamoto gani umezipitia hasa baada ya kupotoa na wasanii wengi sana kama hivi hapa kwetu nyumbani?
Da. Za nyumbani hapa kwa tunaweza sikia zile kauli kwamba eti wewe usijikute brand kisa umepostiwa na hao, vinapita tu, sisi ndo tutakusupport.
Sisi ndio tutakusupport.
Sawa. Kuna watu waliwahi kukufuata kukuambia kwamba okay, Afande Piano baada ya kupostiwa inaonekana mganga wako ana nguvu. Hem, tupatie namba yake na sisi tuangalie tunatokaje kimaisha.
Na tunahitaji namba ya
Kuna mtu aliwahi kukusogelea akakuuliza hicho?
Mganga gani?
wa kienyeji.
Mganga wa kienyeji, yani kufika sehemu
Kienyeji.
Hey.
unafunikwa pale, mambo yanafanyika, unaambia
Niseme tu ni wasanii wengine baadhi wakiniona tukikutana hata kwenye misiba ya kipindi fulani, tukikutana kwenye msiba wa Osmipochi, wana sijui dogo wewe unawanga sana.
yeah.
Haiwezekani kwa mpupo mastaa wote wakubwa wa Tanzania kwa kuposti mpaka Harmonize kwenye ngoma yake ya nanili Disconnect, Mario hakuna matata.
Yes.
Yaani wote walikuposti dogo utaongea vizuri.
Okay.
Yeah.
Mpaka inajikuta mtu akiamka mara anakuwa anasikia dalili za kizunguzungu, inaonyesha kwamba watu wengine wanakuwa wanafikiria, wameanza kunifikiria vibaya, niseme hivyo.
Wameanza.
Na waache kabisa, sababu kila mtu yupo kwenye njia zake za utafutaji.
Yes.
Okay.
Yeah.
Lakini kuachana na mawazo ya watu, wewe unaamini katika hizi dawa za kienyeji?
Siamini brother. Niseme naamini afu mimi siamini.
Unaamini afu uamini?
Kivipi kwanza? Yaani unaamini hauamini?
Hiyo imekaa. Unajua naamini kwa sababu kuna baadhi ya dawa za kienyeji zinatibu watu na tunapona.
Kwa kile unachokifanya. Kuna wale watu ni msanii afu anaenda kwa waganga kienyeji wanamsaidia kitu fulani sijui nini kufunga funga kwenye show, kusudi au na vibe, afike mbali, atoboe vitu kama hizo.
Da. Unajua brother, mimi nishawahi kushuhudia watu ambao tunafanya nao show, niseme wapo upande wa pili na mimi nipo upande wa pili.
Yes. Yeah.
Alafu nikashuhudia wenyewe wanafunga ya kufunga, afu mimi sina kitu.
Wanayo mairizi yani.
Yeah.
Mairizi, alafu mimi sina kitu. Nikienda kufanya show naonekana tena mimi ni bora zaidi yao. Nikaona ndo kasema wenda vipo pia.
Kwa wewe unaamini kwenye nini hasa?
Mimi naamini tu katika kujituma na kuwa mbunifu sana, unakuwa unatengeneza kitu vizuri.
Okay.
Ndio.
Yeah.
Ni jambo gani ushawahi kumwomba Mungu na akakujibu ukajua yes, ili nimejibiwa?
Mungu hapa ili Mungu amejibu hapa Mungu
Da, jambo fulani ambalo niliwahi kuliomba kwa Mungu ni kwamba nikiwa nafanya dance, kila nikitaka kukicheza watu waone nakikubali.
Okay. Okay.
na Mungu
Ya, naona Mungu akanijibu kwa sababu mimi
Mpaka sasa,
amejibu.
brother, mpaka sasa hivi nikicheza kitu hapa lazima Mungu
Mungu amejibu
Mungu amejibu.
Mungu
Na mpaka sasa
by the way.
amejibu maombi.
unahitaji gani kwa Mungu? Hitaji ile ambalo unahitaji, naomba Mungu sasa hivi anisaidie kitu fulani.
Ya, mimi kubwa nazidi kumuomba Mungu anisimamie kwenye sehemu yangu. Unajua hapa nilipo ni sehemu pametosha na pajatosha.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu huenda nikitaka sana matarajio makubwa sana, huenda ndio nikafeli, nikatoka tena kwenye nafasi nikarudi tena mwanzo.
Yes.
Okay.
Baada ya kupostiwa na masuperstar kama tulivyowataja hapa, Marioo, Harmonize na Rayvanny na nini, imesababisha umepanda bei kwa msanii yeyote ambaye atataka kukutumia kwenye project yake?
Hivyo ndio watu wanaichukulia hapa, ila mimi sio kwamba ni hivyo. Ile bei yangu ambayo nilikuwa naifanya ndio hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Sema watu ndio wananichukulia vibaya, au niseme wasanii hapa nyumbani ndio wananichukulia mimi vibaya sasa.
Okay.
Yeah.
Sababu nafikia zile hatua, yani Hizo kauli niseme Mwenyezi Mungu tu aniepushie na hayo, kwa sababu ni kauli mbaya, binadamu hawezi kumwambia binadamu mwenzako hivi kwamba huwezi ukafanikiwa hata ukifikiria wa jamaa. Sasa hizo kauli ni kauli mbaya.
Ila pesa kubwa kwa hiyo kulipwa ilikuwa shilingi ngapi?
Pesa kubwa.
Okay.
Niseme 150.
150.
Kwenye ngoma za.
Kwenye historia yako haijawahi kuvunjwa hiyo pesa.
Ishawahi kuvunjwa na mtu wa Ulaya ambaye tukifanyia challenge alitumia kilo 3.
Eh bana.
Wow.
Na ndio mpaka imepatikana simu yangu ambayo natumia.
Okay.
Okay.
Ya, kwa kazi yangu.
Kumbe umeenda mjini mwanangu. Fanya kutupa namba ya mganga wako.
Wewe uko vizuri.
Sogeza tu namba za mganga tumtafute. Huyo hakudanganyi.
Ganga yupo pale hospitalini.
Huyo hakudanganyi huyo. Huyo
Mwanangu mganga wako yuko vizuri sana. Ila siku nyingine mwambie akufungulie password. Yes mganga. Akufungulie password ya simu yako kama hataweza. Hivi ni wangapi wanajua password ya simu yako?
Ni watatu.
Pini yako ya M-Pesa?
Ni mimi tu mmoja. Niseme ni mimi na mdogo wangu.
Wow.
Mara ya mwisho pokea hela ilikuwa shilingi ngapi?
Basi. Simu yangu hiyo.
Au hiyo ni siri ya kambi.
Siri ya kama sije kawa nini kama mwisho.
Siri ya kambi. Kati ya mavazi kwa maana ya nguo, viatu na kofia, kipi unazingatia sana wewe? Mimi nazingatia sana viatu. Mimi napenda sana viatu zaidi ya nguo.
Raston 4G.
Sasa wewe sasa kofia, mavazi mpaka viatu.
Mimi pia nazingatia viatu.
Unapenda nini? Wow. Kiatu cha bei kubwa sana kuwahi kuvaa ilikuwa ni bei gani?
Ambacho mimi nishai kuvaa kiatu ni cha 45,000.
Okay, good. Ili kujiunga na group lako la Afro Dancers, yeah, ili mtu awe sehemu ya familia, vigezo gani anatakiwa kuwa navyo?
Ndio. Kwanza unatakiwa uwe na bidii ya zoezi, uzingatie muda wa zoezi, pia ufuate sheria za kundi zinakaaje.
Yes. Yeah.
Ya, na pia kuna utaratibu.
Okay.
Utakuja kuanza densi, kuingia kwenye kundi langu ni kama 20,000 tu.
Ada sasa ya usajili.
Ada ya usajili.
Okay. Yeah, vipi kuhusu kufundisha sasa?
Ada ya usajili.
Kuna watu wanatamani kudance lakini ndo hivyo. Anajihisi moyoni anaweza, lakini kuna namna mwili na akili
Na
Au
vinapishana.
vinapishana.
Sasa ili kumweka sasa na yeye aje kuwa dancer.
oh. Ndio vile mwambia kwanza kuzingatia kitu anachotaka kukifanya.
Yeah.
Azingatie muda wa mazoezi na azingatie kitu anachokifanya. Kwa mfano aje akija kwangu mimi, natokea asubuhi kwanza, kama ndio kwanza mwili haujaruhusu kudance, takiwa nimpe mazoezi ya mwili kwanza ili uruhusu kudance.
Yeah. Okay.
Ya, kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nishagawahi kupitia.
Sawa sawa.
Ya, ndio maana siku baada ya siku hatua itakuwa inazidi kuonekana.
Yeah. Za chini chini ni kwamba we na grass dancer kwamba mnakuwa hamuivi. Kuna ukweli gani kwenye hiyo story?
Ya, niseme ni maneno, ila mimi waga namchukulia tu kawaida. Ila ye vinaiva niseme.
Yeah.
Ila kuiva huko
Ni kwa kubahatisha au kwa kuvizia?
kwa kubahatisha tena nikimchekea sasa.
Okay.
Kweli.
Yeah.
Ushawahi kumfunda dancer alafu akakucheat? Yaani mwanafunzi wako alafu akakucheat.
Ni wengi sana kama. Ndio, ni wengi sana.
Wewe una react vipi?
Anachukulia fresh tu, si kama maji ukiyakunywa na mengine yanamwagika.
Na.
Vitu kama hizo.
Sure, yeah.
Wanaleta beto, yani kuna ile vita na kucheat alafu anataka beto yani.
Imagine kuna madansa wengine utakuta ametumwa tu na mwingine mtu uende kwa ule ujaribu kuingia mkundi yake tujue mbinu yake sana anayotumia ni nini. Na ukija kweli wewe kwanza ukiwa wewe ni mwalimu wake, mimi mwenyewe nakufuata mwanangu, unatakiwa utumie mbinu fulani ili utoke na uwe hivi. Naenda kumpa mbinu. Anatumia mbinu hiyo, anatumia na mimi najua mtu ametumia mbinu, ndio maana kidogo alitaka kuja kuonekana. Mimi najipambania kivyangu mimi ninavyojua. Nazidi kuendelea. Yaani mimi nakupa mbinu wewe akuja kidogo tuendelee.
Vitu kama hizo.
Ya, lakini kidogo wengine nawapa mbinu naona mara siku hizo wanadharau, mara wanafanyaje, nashindwa kuelewa.
Ushawahi kuwa na dancer wa kike?
Ndio wapo walishawahi kuwepo.
Uliishi nao vipi kwa namna za, si unajua sio wanaume. Yes, kuna naangalia da dancer wangu lakini kama
Niishi nao.
Kuna namna ni kama namuelewa.
namuelewa hivi. Yes,
Mimi ma dansa wangu wote wa kike ninaoishi nao kama ma sister zangu tu.
sister zako.
Ndio.
Lakini vipi mwanamke wa sifa zipi ambaye anaweza kuingia kwenye ndoa na wewe?
Da, mwanamke atakayenijali kwanza na kuthamini familia yangu,
Okay.
Okay.
pia awe mwenye muonekano mzuri, mimi nakubali.
Yes. Abi mkubwa nikimaanisha mama ashawahi kuzungumzia mahusiano yako?
Ndio.
Alizungumzia nini mara ya kwanza?
Mara ya kwanza aliniambia kwanza nitulie, nitaenda kuoea huko nchi za mbali.
Bi mkubwa hajataka balaa.
Hajataka.
Sasa mbona huko Mambele hela ni ndefu sana ya kuoa, 25,000 hivi?
Labda
Dala hizo eh?
Labda unajua
Nazungumzia dala za Kimarekani, yeah.
Dala za Kimarekani.
bi mkubwa labda anategemea huko, akifika huko yeye mwenyewe ndo atapambana.
Kipengele.
Atakupambania. Yeah.
Ila sio kwamba ameniambia hivyo tu, kwa sababu ingekuwa kuambiwa hivyo vijana wengi tusingekuwa tunaoa.
Okay.
Yeah.
Tulikuwa
Kiwango cha mwisho wewe kuhonga mshikaji wangu ambacho ulihonga lakini roho inauma, ilikuwa ni bei gani?
da sijui kwa sababu sikumbuki sasa hivi nina miaka kama 10 na ngapi, sijui kutoa hela kwa sababu ya deni.
Kwa mademu zako mnaishi nao vipi?
We jamaa, serious. Mnaishije yani?
Hem, tupe huo ufundi. Maana sisi wanaume yes, tunatafuta hizo
Tusaidie, tusaidie kwanza.
Mimi blaza, mimi kuishi na demu kwa namna hiyo, kwanza mimi demu kwanza kishanielewa mimi sina muda.
namna.
Nikiwa na muda wa niseme nitoe hela zangu kwa niaba yake, labda akiwa ni mbali afu nimlipie, bora nifuate mimi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu unajua hizo mbinu bana tunazitafuta tuzijue.
Sana.
Maana hivi mabaharia tunatafuta namna ya kuoga bila kutumia maji.
Maji. Yes, mimi hilo swala nilishawahi kuliwasilisha BBC. Waliposti sijui maji yana madhara, nilikwambia siku nyingine tuleteni habari kwamba kumekuja namna ya kuoga bila kutumia maji.
Tufundishe sasa mbinu ya kuoga bila kutumia maji. Kwa hiyo umemanage vipi sasa kuishi miaka yote hiyo bila kutoa chochote kumpa dem na bado mkawa mnaishi, wakati saizi wanadai kabisa kwamba mapenzi ni pesa?
So
Unajua blaza, mapenzi sio pesa.
Okay.
Unajua sasa hivi ukiangalia ulimwengu wa sasa hivi wanawake ni wengi sana kuliko si wanaume.
Yeah.
Alafu tuzingatie sana wanaume sisi tunapendwa. Ya, na kupendwa huko unajua kuna wale na sasa hivi wanapenda kwanza upepo wa mtu. Wanapita na upepo.
Yeah.
Utasikia leo, hii mbona fulani yupo kwa fulani? Na tulikuwa tunasikia yupo kwa fulani.
Yeah.
Mara tena yupo kwa fulani. Ah. Kwa hiyo sasa hivi ukiona demu aeleweki na kuombaomba sana, wewe unaona muombaomba sana. Nataka nikupe na wewe nipe.
Okay.
Nataka nikupe na wewe.
kwa hiyo hapo
Basi hiyo ndo mbinu ya kivita sasa ambayo imefanikisha mchongo mzima.
kwa hiyo ndio mbinu ambayo umetuwakilisha.
No, kwa sababu mademu wa siku hizi
Mwanetu umetisha, yani
Yes, ametisha vya kutosha.
hawataki kutoa bila kupana.
umetisha mbaya.
Okay.
Okay.
Yaani wenyewe ukitaka wakupe, no, utoe.
Inabidi utoe. Kwa hiyo
Sasa wenyewe ukiwa na bana bana na wewe bana.
Lakini mpaka upate hiyo experience kuna namna fulani uliwahi kulia kwa sababu mapenzi, demu fulani amenikula pesa alafu sijafanya chochote vitu kama hizo.
Ndio maana nimesema vya miaka.
Ndo okay, miaka ya nyuma kidogo.
Ilifikia hatua kweli kabisa mtu anateseka, anaumia kwa sababu ya mwanamke. Alafu imagine mwanamke huyu sio hata ndugu yako nini.
mmekutana ukubwani vile.
Sembenge tu mnakutana kuchekelea, ukikuta kwa huyu mwingine huko anakula nyama kiurahisi.
Kipindi hicho ulikuwa umeshakuwa Alaska au bado?
Bado bado nilikuwa sijakuwa hata aska.
Yaani hapo kipindi hicho hata simu huna au?
Sina blaza, yani hata natumia zile simu za usiona na meno ya betri hapo. Tunakuwa naweka tu masinga fulani.
Yani una connect nyaya hivi zinafungwa mpango.
Nyaya hivi zinafunga papo. Yaani ukikaa vibaya tu unasikia mioto.
Waenga.
Sasa wahenga wanaelewa.
Waenga watoto 2000 hawaelewi hizo mbinu.
Hawaelewi.
Watoto 2000 hawezi kuelewa.
Hizo mbinu hawezi wakaelewa.
Hivi mpaka sasa kwenye simu yako una line ngapi?
Laini tatu.
Mbona nyingi?
Zote zina matumizi gani?
Mbona nyingi sana mshikaji?
Ya unajua lazima ziwe nyingi, lakini niambie tu.
Ya kwanza ina matumizi gani?
Simu yangu ya kwanza kwanza ni matumizi kwa sababu ya kuwasiliana na watu ambao nipo nao hapa.
Okay.
Ambao nipo nao hapa. Kwa hiyo mimi nagawana.
Ya pili?
Alafu ya pili ni kwa sababu ya mahitaji tu ya kunitunzia vitu vyangu.
Okay.
Na ya tatu ni kwa sababu ya kuwasiliana na watu wengine tofauti.
Walioko mambele huko sasa wako nchini.
Okay. Okay, nchini. Okay. Wewe unapokea namba mpya
Ya napokeaga
bila kuzingatia chochote?
bila kuzingatia kabisa.
Mkiwa master inasemekana mnavimba sana. Kujibu SMS na kuchukua dakika ngapi?
Kujibu SMS.
Yeah.
Unajua kuna kule kujibu SMS kwa kukuta kama kwa mfano nipo hapa kwenye hizi kazi.
Yeah. Yeah.
Alafu nitumie SMS na simu ipo mbali.
Yeah.
Japo nipo karibu nayo lakini sitopata muda wa kuichukua hiyo jibu.
Muda.
Yes, yeah, iko mbali.
Mara ya mwisho kulala mapema ulala saa ngapi?
Mara mwisho kulala mapema nilala saa 4.
Saa 4. Kwa hiyo kila siku unalala kesho. Okay.
Siku zingine unalala kesho. Ngoma ya mwisho kupiga wakati unakuja hapa studioni ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa ngoma ya Swaga Boy na Nyagomani.
Ni ya Gomani.
Ndio.
Hiyo ngoma umeirudia mara ngapi leo?
Mara moja tu.
Yaani umeipiga ukaza zako hapo nyumbani haujairudia tena.
Fresh.
Kwa nini hiyo ngoma?
Ndio ngoma ambayo nataka kuifanyia kazi.
Okay.
Okay. Kuna wasanii wawili right now. Follow kushoto, Nyagoman kulia. Wote wanakuja na offers zinazofanana. Sawa? Wanataka ukafanya nao kazi siku ile ile muda ule ule. Wewe unaenda na nani?
Da, hapo kipengele. Na hawezi wakanijia kweli kwa sababu washajua nini.
Yeah.
Kwanza wote wanahitaji, lazima wote niwapige vipengele. Bwana, wewe unakuja kwa muda wako, unakuja kwa muda wako fulani.
Vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio na wagawa.
Ushawahi kumvimbia msanii? Yaani akaku-DM anakuhitaji afu ukakausha.
Nishawahi.
Achana naye huyu kwanza, mkaushie kwanza yeye.
Yes, ukakausha.
Da, inafikia tu niseme nishawahi na sijawahi.
Okay.
Okay.
Sababu unajua kuna muda kweli unaweza ukasema huu muda mtakaa. Kwa mfano msanii kaniletea mambo ya ambayo mimi sielewi, nitakiwa nawe univimbie.
Okay.
Ya, mimi kuna wasanii wengi nishavimbia na hawaelewi kama nawavimbia.
Kweli. Umeona?
Yaani kuna kule kuvimba kwa busara ambapo unamvimbia mtu lakini asielewe.
Okay.
Na kitu cha kuleta kwako cha kufaidisha na kileta kwa sababu hata kama
Sogeza mic kwanza kidogo tukusikie vizuri. Okay, sawa hapo sawa.
unaona.
Yes, ni msanii gani wa mwisho kukupatia kero mkiwa shooting?
Da.
Kukupa kero kama mind. Da.
Yaani unaona huyu mshikaji vipi? Huyu
Mshikaji mwana kata.
So msanii, director.
vipi?
Alikuwa nani?
Director Spy.
Tupe story kidogo, ilikuwaje?
Da, kuhusiana tu na mambo tu kidogo ya
Tupe uzoefu, ilikuwaje kwa Spy mpaka akakuletea kero kwenye shooting
unajua kwanza ilikuja kutokana na changamoto za kazi. Unajua kuna maelewano baada ya kazi au maelewano kabla ya kazi.
kabla ya kazi, okay?
Yeah. Alafu ulishaingia mkataba kwa mfano na mtu fulani, tunafikiana tutafanya hivi hivi na hivi.
Yeah.
Tukaja kwenye kazi, tumeshamaliza kazi, alafu kile kiasi ndo nikakosa ukipata. Inakuwa inanipa kero.
Okay.
Na mimi kero yangu utakaonipa, mimi sio kwamba tu nipe kero ndo tushikane kwenye nguo, nakwambia hamna, kama ndo imekuwa hivyo ni sawa, hujanitendea haki. Kwa hiyo kama ni hiyo mshiko baki nao nini, tutakutana kwa kazi nyingine utanipa kama kawaida.
Okay.
Fresh.
Kwa hiyo mpaka hivi wewe na Spy mambo yako fresh.
Hayako fresh, mimi sinaga haya pale pale tunamaliza kidume.
Hautaki bifu endelevu.
Sitakagi.
Beef zile ndogo.
Yes, ni msanii gani ambaye anataka kuendesha sana mkiwa shootings? Anapenda kuendesha sana. Madogo nishaomba fanya hivi, sijui nini, vitu kama hizo, yani kuamuru sana nini, vitu kama hizo.
Kuendesha sana. Kazi ya Nyagomeni. Yeah.
Nyagomena anapenda kuendesha sana.
Anapendaga sana hayo mambo.
Yes, hasa mkiwa kwenye shooting huwa anapenda kuzingatia nini yeye kama yeye?
Nyagomeni. Ya Nyagomeni kwanza tukiwa kwenye shooting anazingatia kwanza kazi iende.
Okay.
Maana sana yuko serious na kazi yake.
Ndio.
Ana appreciate nini kazi kwanza, watu wajipange vizuri, hata kama director utapanga vitu vyako akiwa havieleweki.
Okay.
Yeye anapangua, anasema hamna blaza, hicho kitu naona hakitoenda kabisa. Yaani ipo fresh tu kwa kuzingatia kazi.
Sijaelewa. Okay.
Yes, tunaelekea mwishoni mwa story ya kwetu hapa. Na swali la mwisho la kizushi niseme. Na swali moja tu la kizushi la mwisho. Hivi Alaska ushawahi kununuliwa bando na dem? Na ilikuwa bei gani?
Na demu.
Yeah.
Da. Kuna demu fulani hivi yupo Marekani.
Okay.
Ya. Ashai kunitumia bando
Ilikuwa bei gani?
30,000.
Oa.
Bando hilo sasa ni.
Huyu mganga wako yuko vizuri. Bado ndo 30,000.
Huyo bando hilo sasa.
Bado 30,000. Tumalizie malizie jamani.
Tena imagine alikuwa anakataa eti kwamba hapana, hela ambazo niko nazo hazitoshi, na hivi.
Ni ndogo sana. Wewe.
Una shingapi? Eti wewe tuma tu namba, lakini hivyo ni hivyo, zoee tu hivyo.
30,000.
Mara ya mwisho kufika kwa mganga wa kienyeji ulikuwa unafuatia nini?
Nasema demu mtumia 2000. Mara mwisho. Da, sikumbuki.
Lakini ushawahi kufika kwa mganga wa kienyeji.
Yaani nishai kufika.
Ila ukumbuke ulikuwa unafuatia kitu gani?
Najua nilikuwa nafuata kitu gani, lakini
Inabaki siri ya kambi, au?
so siri, so siri,
Yes, ilikaaje?
Yeah.
so siri. Unajua nilikwenda kufuatia sijui ilikuwa nini. Majani fulani
Okay.
Yeah.
ya majani fulani, kwa sababu kipindi hicho sana nilikuwa nazungumziwa sana na damu.
Kutoka pwani.
Pwani ya.
Yeah.
Kwenda kuchukua sijui majani fulani ya kuyaoga tu ndo mara yangu ya mwisho, ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza hiyo.
Yeah. Na ya mwisho, yani ikawa ya kwanza na ikawa ya mwisho.
Na ya mwisho.
Sasa mama anaomba bwana, tunaendaje kwa mganga na mama anaomba mwanangu?
Ndio hapo sasa blaza.
Umeona vitu kama hizo.
Mama anaomba.
Lakini kuna mtu ashawahi kukuhusisha kidogo kwamba oya zungukia kwa mzee fulani, yuko vizuri sana.
Wapo wengi sana hao blaza. Wa hivyo hawakosagi.
Huwa unajibuje?
Mimi waga nasemaga kweli inatakiwa nifanye hivyo.
Alafu baada ya hapo
Baada ya hapo natulia zangu kama sipo.
unakausha. Maombi ya mama yanafanya kazi.
Maombi mwanangu, mama anaomba.
Unajua siku zote mama akisha kusupport katika kazi yako, da blaza utafika mbali.
Inakuwa iko vizuri sana.
Sema ndio hivyo tu, mama bado hajaniruhusu. Yeah.
Ila tu amekubali, oya, ukitaka kwenda njoo.
Amekubali kwa sababu ni hivyo tu, ameona ndo mtoto wake kidogo najipatia kinguo kwa sababu ya kazi hiyo.
Yes, lakini vipi wahudumu wa mama washaingia kwenye mfumo wako, wameshakuelewa kwamba tushamuelewaga, hiyo ndo tumuone hiyo ndo kazi yake.
Huyo tumuone tu, yani tumuone.
Baadhi ya watu wananielewa, lakini unajua kuna wengine sijui majuzi juzi kukutana kwenye sherehe fulani huko ya Dickson ya mke wake kujifungua.
Yeah.
Ndio watu wakawa wananiona hapa. Sio mtoto wa mchungaji fulani yule. Sio mtoto. Baada ya mimi kumaliza kuperform kaniita. We, sio mtoto wa mchungaji Maganga wewe. Nikamwambia, ndo mimi. Hivi kwa nini lakini? Baba yako alikuwa yupo hivi wewe.
Na kweli mzee alikuwa ni mchungaji mzuri.
Kweli.
Yeah.
Mzee alikuwa ni mchungaji mzuri, lakini ndo hivyo.
Yes. Yes, ngoja mimi nimalize. Ngoja mimi nimalize kwa upande wangu ni namna gani unaweza kuambia watu ambao wanafikiria wasanii si watu watulivu, ni wauni, una kipi cha kuambia?
Unajua kila mtu na fikra zake. Kuna wasanii wavuta bangi, kuna wasanii watulivu kama mimi, kuna wasanii wengine hawaeleweki.
Okay.
Kwa kuna watu wa jinsia tofauti tofauti.
Kama wewe. Okay.
Ya, na wengine wamefikia mipaka. Unajua kuna mpaka wangu upo hivi, mwingine upo juu, mwingine upo chini kama na hivyo ya.
Hivyo yani. Okay.
Kwa hiyo wasifikirie, yani wao wanafikiria ile ambalo wanaliona. Ya.
Katika wasanii wa kike unawajua, wewe unatamani kudate na nani?
Mimi brother, msanii wa kike.
Yeah.
Da. Sitamani kudate na msanii hata mmoja kwa sababu sijakuwa na muda wa kudate na msanii.
Okay. Bas, neno la mwisho kwa mashabiki zako unawaambia nini kabla hatuja sign out?
Ya mashabiki zangu mimi nawapenda, msikose kufuatilia page zangu zote pale YouTube, Afande Piano, Instagram, TikTok. Na pia kwa wale bado hawajasubscribe Kasaco TV, wasisahau subscribe, like na comment ili wawe wa kwanza kupata kila kipindi chetu tukitembelea hapa Kasaco TV.
Okay.
Nawapenda sana.
Yes. E bana, ndivyo tunavyokwenda ku sign out namna hiyo. Hatuna mbambamba. Nafikiri kile ambacho ulitaka kujua kuhusu Afande Piano tumekwenda kukifungua na umekijua. Tumeenda ku unlock zile code. Unajua nini? Maisha yasipoenda we nenda. Tutakutana mbele ya safari. Naitwa Raston 4G mzee baba, nipo na Ishara Update. Tunasema goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.